Gani mtazamaji wa Zayoma TV, ninayo furaha ya pekee sana kukukaribisha na kukualika katika chaneli hii ya pekee ambapo mahali hapa ni sehemu ambapo kuna tukio kubwa sana limefanyika, tukio ambalo sidhani kama litakuja kusahaulika, tukio la mahafali ya watu waliokuwa wakichukua shahada ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Vijana wa Kiadventista wa Sabato leo wamekuwa na sherehe na hafla yao ya pekee sana. Hivyo basi nikualike na nikukaribishe tuweze kuona machache ambayo yaliendelea mahali hapa na hata sasa yanayoendelea. Uwe karibu na kufuatilia yale ambayo yalikuwa yakiendelea. Karibu sana. Nitakuwa nikiwahoji baadhi ya watu ambao kimsingi watakupatia mambo mawili matatu ya kile kilichokuwa kinajiri katika mahafali na sherehe hii ya pekee. Kaka, habari za saizi?
Salama sana, tunamshukuru Mungu ni njema.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Paul Frankis Mfukwe.
Paul Frank Simfukwe amekuwa ni mmoja wa vijana ambao walikuwa wakihusika pia katika sherehe hii, mmoja kama washereheshaji au MC.
Hakika, hakika.
Barikiwe sana. Mtazamaji, huyu kijana nitaenda kumuuliza maswali machache sana. Unaonaje sherehe ya siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu kwamba sherehe imeenda vizuri na kila kitu kimeenda kwa uzuri. Watu wamehitimu na tumejifunza mengi kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya masomo, kwa ushauri na kwa shuhuda ambazo tumepata kuzisikia kwenye mahafali hii ya leo. Actually, kwa hiyo mahafali ilikuwa ni nzuri, imependeza, wahitimu walipendeza. Ilikuwa ni mahafali nzuri kwa ujumla.
Ubarikiwe sana. Bila shaka na wewe ni mhitimu.
Bado zamu yangu itafika.
Bado?
Na
Sasa unazungumzaje kwa mahafali ambayo itakuwa inakuhusu wewe mwenyewe?
sasa hilo ni siwezi nikalisemea sana, lakini naamini kwa sababu wewe pia ni miongoni mwao itakuwa nzuri kwa sababu utakuwemo.
Hello, Amina, tukio hili la pekee. Mwenyekiti, habari za saizi kaka?
Naam. Salama kabisa.
Unaonaje jitihada ambazo zimefanyika kufanikisha mahafali haya?
Kwa kweli binafsi tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuwezesha. Kwa uweza wetu na kwa akili zetu tusingeweza kufanikisha hili na kuaga ndugu zetu, lakini binafsi napenda nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni namna ambavyo ametuwezesha, lakini wanachama wote ni washukuru na Mungu awabariki sana.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri. Vizuri. Yeah.
Naona umeshikilia sahani moja nyeupe ambayo ndani yake kuna chakula. Unajisikiaje kupata hicho chakula?
Nimeshiba, chakula kilikuwa kizuri, wamejitahidi. Ilikuwa huduma nzuri na mahafali mazuri.
Nzuri kabisa. Mpendwa mtazamaji, ni lazima tuzingatie habari za jinsia. Kijana wa kiume pia tumsikilize anasemaje na yeye pia. Kaka, habari za saizi?
Njema kabisa, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Amram Tobias.
Unaitwa Amram Tobias. Hapana shaka ninavyokuona jinsi ulivyopendeza, unanawili, ni mhitimu.
Ndio hivyo.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya mahafali ya siku?
Najisikia vizuri sana, I feel good.
Ubarikiwe sana. Huyu ni kijana ambaye kimsingi anajisikia vizuri sana na nikimwangalia kweli anajisikia vizuri. Karibu na yeye kuna mdada ambaye kimsingi nikimwangalia anatabasamu, yuko vizuri. Dada, habari za saizi?
Njema za kwako.
Njema. Unaitwa nani?
Naitwa Debora.
Unaitwa Debora. Kushoto kwako naona kuna ua fulani ambalo kimsingi bila shaka na wewe ni mhitimu.
Hivi ndivyo.
Ndivyo ilivyo. Ubarikiwe sana kwa jibu lako zuri. Naomba nifahamu machache kuhusu sherehe.
Machache kuhusiana na sherehe ya leo. Tumebarikiwa na mgeni rasmi na mchungaji, wametupa maarifa ambayo huenda tukuwa tunajua sote wahitimu na continuous. Kwa hiyo tunashukuru kwa huduma zao. Karibu.
Ubarikiwe sana. Nitahamia upande mwingine pia kwa kaka ambaye anaendelea na kupata chakula. Kaka, habari za saizi? Unaitwa nani kaka?
Elias.
Ni Elias. Ubarikiwe sana na tunafurahi kwa sababu tunaona unaendelea kupata chakula hapo. Naona ni mnofu huo, naona.
Vizuri.
Ubarikiwe sana. Ni kwa mara nyingine tena ninakuja kwako hewani kukuletea maneno machache kutoka kwa kijana mmoja ambaye anaendelea kupata chakula ambacho kimsingi na chenyewe ni sehemu ya sherehe ya siku ya leo. Kijana, habari za saizi?
Ni njema kabisa. Sijui.
Kwa nini unafurahi hivi?
Oh, furaha yangu ni kubwa sana na wakati fulani nashindwa kuelewa ni kwa nini nakuwa hivi.
Kwa nini ushindwe kuelewa, hasa nikikuangalia una sahani ambayo chakula kimo ndani yake? Kwa nini ushindwe kuelewa?
Ni furaha tu, yani inatokea tu nimefurahi. Inatokea tu nimefurahi.
Miongoni mwa wale ambao walikuwa wakihitimu siku ya leo, na wewe umo,
Mimi sie, lakini ni ndugu zangu ambao tulianza nao mwaka mmoja ndo wanahitimu leo.
nafikiri ulikuwepo shughuli zote zilipokuwa zikiendelea ndani ya ukumbi. Ni neno gani ambalo limekubariki katika sherehe ya siku?
Oh, kwa kweli sema kweli sikuwepo ule muda wanananili wanaaswa, nilichelewa kidogo.
Barikiwe sana. Ndugu mtazamaji, tunaendelea na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakiendelea. Kama unavyoona maeneo haya ni watu ambao wanaendelea kupata picha za pamoja, wanafurahi zaidi kuashiria ya kwamba ni sherehe ambayo imekuwa ni ya pekee sana katika maisha yao, hasa wakiwa wanashangilia miaka yao mitatu, wengine wakiwa wanashangilia miaka minne na wengine hadi mitano wanapokuwa wanaendelea na masomo yao mahali hapa. Nitaenda kwa mtu mwingine ambaye kimsingi atatuambia ni maneno gani ambayo yamembariki na ni watu gani waliombariki. Kaka, habari za saizi?
Safi, habari.
Salama. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Mlimilo Lucas.
Mlimilwa Lucas. Naangalia mkono wako wa kulia, naona kuna chupa moja ambayo ndani yake kuna soda. Bila shaka una furaha ya pekee.
Siku ya leo ni siku ya pekee bwana.
Kwa nini iwe ni siku ya pekee?
Yaani kumaliza UDOM kufikia hatua ya kuchukua cheti, yaani kufanya sherehe ni watu wachache.
Kufikia hatua ya kuchukua cheti sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo. Yaani kwa high ambao wanamaliza graduates kwa mwaka wa mwisho hawa Sabato, sherehe leo imefani kwanza ni nzuri. Mbali na kuwa ni nzuri, kwanza ni jambo moja la kufurahia sana. Kula sana, kula vyuku, kula nyama, kula wewe.
Ubarikiwe sana kaka. Nafikiri ulikuwemo ndani ya ukumbi kipindi mambo yote yanaendelea na shughuli ndogo ndogo. Ni maneno gani yaliyokubariki kutoka kwa wachungaji, mgeni rasmi na wengine ambao walikuwa wakiendesha kipindi?
Kati ya wanao ambao wamenibariki kwamba hawa vijana wanapomaliza basi wakachangamkie fursa. Kuna neno ametamka kama kwamba source, manake ni strength, alafu akasema tena weakness, alafu opportunity na challenge, kwamba waweze kuweza kujua uimara wao uko wapi, udhaifu wao uko wapi, alafu na opportunity iko wapi, alafu na challenge. Watumie hiyo nafasi kuweza fanya nini? Kuweza kujiboresha huko wanakoenda. Na wanakoenda wakatumike vizuri.
Na
Wakatangaze neno kama Wasabato.
amina sana. It means kwamba ni kuyatumia yote walioondoka nayo hapa.
Yes.
Ubarikiwe sana. Nashukuru sana. Na ndugu mtazamaji, huyu kaka amesema ya kwamba wanapaswa kutumia kitu kinaitwa SWOT analysis.
Source analysis.
Amina sana. Ubarikiwe sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nestori Kidasi.
Nestori Kidasi. Bila shaka nakuona una vitu mkononi vinaashiria ya kwamba na wewe pia ni sehemu ya sherehe.
That is ni mgraduate hata mimi.
That is. Amina sana.
Amina.
Unaweza ukazungumza maneno machache kwa mtazamaji wa Zayoma TV?
Ndiyo, namshukuru sana Mungu kwanza kufikia siku ya leo, maana ni challenge nyingi ambazo nimeziperform. Ukiangalia na umri wangu na nimepambana manduli za UDOM ni za kuzisikia tukaona kufikia mwaka wa tatu, sio jambo rahisi sana, sio jambo rahisi kwa chuo hiki, kinahitaji mtu usome, na ndio maana tukienda hata makazini kwa watu wa UDOM wanaona ni watu wa pekee sana, kwamba wanatupika, ni kweli wanatupika kweli kweli.
Sio jambo rahisi.
Kwa hiyo kwanza nashukuru kwa pia chuo hiki kwa sababu kimeniwezesha nikafanya ibada na kumwabudu Mungu bila shida sana, japo niwahi kupata changamoto moja, ni kama kwa kwanza tuliwahi kulazimisha kufanya ibada siku ya Sabato, kufanya mtihani UE, lakini hatukufanya, tulikataa, tukaandika barua, walituelewa, kwa hiyo walitusikiliza.
Naam. Naam.
Kwa Waadventista wa Sabato hiki chuo ni chuo pekee.
Amina.
Lakini naheshimu.
Wito kwa Adventista wa Sabato ambao mnaitazama TV hii ni kwamba chuo cha Dodoma au chuo kikuu cha Dodoma kwa Waadventista wa Sabato ni eneo sahihi na kinawafaa zaidi.
Amin.
Unasemaje kwa hao wanaobaki?
Wanaobaki nafikiri tu wadumishe kuwa imara, yani wafuate watii sheria zote, maana Ibilisi yupo kazini. Kwa hiyo wanatakiwa wakiishi wakimuomba sana sana Mungu ili awasaidie.
Amina. Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Amina sana.
Okay, unaendelea kutazama Zayoma Television, zayoma Online TV, lakini nipo na dada katika tukio hili la leo. Unajua leo ilikuwa ni mahafali, lakini yeye amekuwa mtu wa kushangaza sana kwa sababu ameonekana ni mtu wa tofauti kuliko watu wengine wote. Dada, you looking so mwah. Najaribu kuona siku ambayo harusi yako itakuwa, utakuwa na muonekano gani tofauti na huo. Naomba nikusalimia, habari za jioni.
Salama mzima wewe?
Mzima mimi kabisa, nimefurahi kukuona katika muonekano wa hawa jai. Unafurahisha. Vipi, umelionaje tukio la leo?
Yaani nimefurahi na nina huzuni pia.
Amefurahi na ana huzuni pia. Hebu tumsikilize kwa nini ana huzuni, na kati leo tumesema ni furaha tu mahali hapa.
Nafurahi kwa sababu finalist wakiondoka mimi nitasogea mbele, lakini nina huzuni kwa sababu wanaoondoka ni kaka zangu, dada zangu, nimewazoea, nimekuwa nao, kwa wanavyoondoka wananiachia gap fulani kwenye maisha yangu.
Oho, naomba nikuchokoze kidogo. Wanaondoka ni kaka zako na dada zako tu au Adam mwenyewe alikuwa kwenye ubavu?
Kwenye au hapo hakuna.
Asante dada kwa ushirikiano wako, nikutakie jioni njema. Ilikuwa ni mahafali ya TUCASA 2021. Asante kuwa nasi, jioni njema.